Walete, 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 mwisho wa leli, walete. Hawatoki, hawatoki Kigoma. Mwalaikum, mimi ndio mwenyewe mzee Muchacho mwana baba lao. La kwanza napongeza viongozi wote wa Simba na benchi la ufundi la Simba na wachezaji wote, wachezaji wote wa Simba mwana kwa kuweza kuchukua ubingwa kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Umeona bwana?
Unamzungumziaje shabiki mwenzako wa Yanga ambaye ni mzee Mpili, sasa anatamba na nani, anafanya vitu vingi. Wewe kama mshabiki mwenzako na pia kama mtani wako mzee mwenzako, unamwambiaje kuelekea tarehe 25?
Nasema hivi mzee, mara mimi kama babu yangu, mwana bwana, mzee Mpili kama babu yangu, mwana bwana, na yeye mwana, mimi namuona kwenye clip nyingi anazungumza sana kuhusu habari ya Yanga, habari ya kuchukua shuka jeupe, si kusema atamfunika mtu. Kama kweli yeye mwana bwana anaweza, kwa nini Yanga sichukue ubingwa? Na mimi nasema tunakwenda Kigoma, walete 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 Kigoma. Nasema tukiwafunga Yanga tarehe 25, babu yangu mimi naona mtamwona hata atapotea kabisa mwana, hamtamwona kabisa hata kwenye mitandao. Sasa sijui kama akishafungwa ataelekea wapi, ataelekea kurudi Dar es Salaam ama ataelekea Burundi.
Unazungumziaje utani wa sasa hivi? Kuna watu wanazungumza kwamba utani sasa hivi sijui watu wamefanya kuwa vita sijui na nini. Wewe unazungumziaje, na nipe kidogo enzi zenu na sasa hivi tofauti ni nini kwenye utani?
Mimi nasema la kwanza kati ya Simba na Yanga ni ndugu. Mwa miaka yote sisi Simba na Yanga ni ndugu. Dakika 90 mpira ukishakwisha, watu wanazungumza pamoja na peana mikono kwenye vifo vile vile. Tukifiwa sisi watu wa Simba, Yanga na wewe wanakuja watu wa Yanga. Tukifiwa sisi watu wa Simba, bwana bwana, na sisi tunakwenda kwenye misiba ya Yanga. Hata wachezaji pia wakifariki, umeona, tunakutana Kisutu pale, umeona, saingia Magomeni, saingia kama kusafisha maiti na kwenda nje ya mji, watu wanakwenda, watu wanazikana, umeona, wakiwa na sherehe za harusi tunaendeana. Lakini hawa vijana wa sasa hivi, umeona, mpira wanaoletea uhasama. Mpira una uhasama bwana, umeona, mpira ni kitu cha mwana kupendana, ndugu wote tunapopendana, na sisi wote ni Watanzania. Kwa nini sasa tuletene chuki? Kisha kusha mpira dakika 90 ule utani kama kawaida. Mbona mimi juzi nilitoa ahadi ya kunyoa kipara, nimenyoa kipara. Manara katoa ahadi ya milioni 1 kumpa yule mzee Mpili, kampa. Ndio sports inavyokwenda, na usikubali kushindwa. Waswahili wasema wewe sio mshindani. Sports haina yoyote, kubali matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw.
Tupe neno sasa special kwako wewe binafsi kuelekea tarehe 25 Kigoma, mwisho wa reli.
Mimi nasema wengi watapotea. Kwanza bwana, uwanja kwa kweli haswa ile mechi kuipeleka fainali Kigoma haikuelekea kabisa. Kweli hatukatai, tunataka mikoa yote waione Simba na Yanga. Uwanja ni mdogo sana umeona bwana. Wakati watu hapa Dar es Salaam peke yake wanaingia watu 50,000 60,000. Umeona? Sasa mimi siwezi kuingilia TFF, umeona bwana. Wao ndio wameamua kwamba mashindano haya safari yakafanyike Kigoma, lakini mimi nasema wamekosea sana. Umeona? Afadhali hata kwa wamepeleka Mwanza mashindano haya, ikiwa wamepeleka Arusha, waangalie katika vile viwanja vile kwa vikubwa vinaweza kuimiliki kupokea mashabiki na wapenzi wengi wa kati ya Simba na Yanga.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, viongozi.
Wa Simba mimi kwanza, mimi nimeambia viongozi wa Simba na viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba. Kutokana na ile mechi tuliofungwa tarehe 3, mimi naambia chonde chonde, umeona bwana, wafanye kila njia na bidii, wachezaji wetu wajitume, wajitume kupita kiasi, kama saa ingine wanapojituma Yanga ile mechi ya tarehe 3. Na sisi mimi nawaomba wachezaji wangu wajitume, hii mechi tushinde, tukate kilimilimi cha maneno mengi ya mko mitaani, umeona bwana. Lakini mimi kwa kweli, mimi kwa mtu kama mimi, mtu wa sports, sijali haya maneno, lakini nawaomba wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awajalie, mwana mechi hiyo wafanye vizuri, tushinde.
Ah, sawa, shukrani. Twende kwenye upande wa Liverpool yako.
Mimi Liverpool yangu mwa bwana, naona kocha anajua, anaona mapungufu yako wapi mwa bwana, kwamba safari ilibidi kwa vyovyote wasaini mwa bwana, wachezaji wasaini wachezaji wazuri, mwa tufanye ligi ikianza mwezi wa 8 tufanye vizuri, lakini kama tutakuwa na wachezaji wale wale mabeki mwa hatutaweza kufanya vizuri. Kwa muda wa miaka 30 mwa bwana tumechukua ubingwa mara moja. Mimi naambia ubingwa jamani una raha yake. Mwa sherehe tulizofanya Uingereza, sherehe tulizofanya Tanzania. Sasa leo mtani anasema kwamba mimi akinifunga mimi yeye kalizika. Mimi nasema kila mwaka nifunge. Mwa mtani naambia Yanga kila mwaka nifunge. Mimi nichukue ubingwa tu. Ubingwa na raha yake bwana. Kama hivi fulana mwa tunavaa mwana bwana. Sherehe zitafanyika kila sehemu, zitafanyika sherehe mikoani, hapa Dar es Salaam. Bwana ubingwa usikatae mtu. Wanautaka, kama kwa hutaki basi wasishiriki ligi. Mwana bwana.
Kuna mchezaji ambaye alipita kwenu, sasa hivi amemaliza muda wake akiwa pale Yanga. Unazungumziaje kiwango chake kutoka Rwanda mpaka kuja Tanzania? Amecheza takriban misimu isiyopungua 8 Tanzania hapa. Una neno lipi kama wewe uliyemuona kama mkongwe wa mpira, unamzungumziaje Haruna Niyonzima?
Ameruna mzima kwa kweli, mimi mchezaji yule nilimpenda toka zamani. Mwa mchezaji ni mzuri, mwa mchezaji anacheza kwa bidii na anajua kuambia wachezaji saa nyingine, unaona msikate tamaa na nini. Mchezaji kwa kweli mwana kaagwa vizuri na Yanga jana. Na ndio mwana hata Simba nao saa nyingine wakitumwacha mchezaji wanamwaga kwa vizuri. Mwana bwana, kumbukeni yale mazuri yake aliyofanya yule mchezaji. Mwana msikumbuke saa nyingine mabaya yake. Mwana kwa muda wa miaka 8 amechezea Yanga, mwana bwana mchezaji ni mzuri. Mwana atajala peke yake make jinsi alivyokuwa Yanga na mwaga. Mwana bwana bado kidogo make nione kwamba watu wengi pale uwanjani walikuwa kama wanataka kulia jana. Na yeye mwenyewe alikuwa anataka kama kulia. Kwa kweli kijana alikuwa na mapenzi sana na Yanga. Ndio wachezaji namna hiyo wanapokuwa wachezaji wazuri.
Unawapa wito gani wa viongozi wenzako viongozi wa Simba?
Na naambia mwa bwana kwamba wachezaji tukumbukeni mazuri yao, sio mnakumbuka yale mabaya yao. Kweli wachezaji lazima saa nyingine nao wanakuwa kama wanafanya makosa, na wanapofanya makosa tizameni yale makosa yao. Mwa bwana, ukiona makosa madogo mwa mnasamehe kosa la kwanza, la pili, la tatu. La tatu akishafanya makosa kama hayo, sasa mtaamua nyie viongozi. Mwa leo ukiona mwanao mwa mbaya utamkataa? Huwezi kumkataa.